Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribishe katika MCL Talk. Leo tunajadili kuhusiana na agizo la rais kuhusiana na kuzuia mikutano ya siasa.
Mkawa mmemaliza kampeni, halafu kila siku tena unakwenda kampeni huko huko unatengeneza barabara, huko anakutukana, huku unafanya nini? Hiyo si demokrasi, lakini kila nchi ina demokrasi yake. Na ndiyo maana hata Marekani wanapomaliza uchaguzi wala huwezi ukamsikia rais mstaafu Obama akizungumza yoyote, anakaa kimya. Au chama fulani kina collect kitu fulani, wamekaa kimya, wanamwacha ya boronge au yatengeneze, watamuuliza siku itakapofika. Lakini kwenye swala la siasa hapa katika nchi yetu iko very clear. Tumesema jamani, kuna wabunge ambao wamechaguliwa wa vyama tofauti. Kila mbunge kwenye eneo lake akafanye mikutano, hata azunguke hata mpaka usiku, ni eneo lake. Utaratibu ulivyokuwa umeharibika katika nchi yetu, mtu anakuwa na jimbo lake A, jimbo B ni la mtu mwingine, anatoka kwenye jimbo lake A anakwenda kumtukana kwenye jimbo B. Wewe uko kwenye shughuli zako huku, anatoka mtu wa jimbo fulani anakwenda kukutukana kule. Sasa tukasema kila mmoja aconcentrate kwenye jimbo lake.
Lakini limeibuka sasa hivi vigogo wa CCM na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara. Kujadili mada hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward na wachambuzi huko Nur Shija, mhariri wa siasa gazeti la Mwananchi, niko naye pia Halifa, mwandishi wa siasa. Labda tukianza moja kwa moja, swala la mikutano hii inayoendelea sasa hivi ya Chama cha Mapinduzi kufanyika hadharani, unaizungumziaje Nur Shija?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha katika kipindi chako. Maoni yangu, hii mikutano ukilinganisha na agizo la Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, inakwenda katika kitu kinachoitwa kwamba kutokuwa na uwanja sawa wa kisiasa katika maeneo mawili. Kwanza, katika mazingira yanayofanyika mikutano yenyewe, ile mikutano inafanyika nje, ni mikutano ya hadhara, na Mheshimiwa Rais ameshaagiza kwamba mikutano ya siasa wafanye tu watu wa kwenye maeneo yale, kama ni wabunge basi afanye kwenye eneo lake, lakini watu ambao wanatoka nje ya majimbo hawaruhusiwi kufanya. Sasa kwa mikutano inaendelea sasa ya viongozi huyu Humphrey Polepole ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na katibu mkuu, inafanyika, wanafanya nje ya nani, tofauti na walivyokatazwa wapinzani. Lakini jambo la pili ni kwamba hoja zinazozungumzwa katika mikutano hii inatia shaka kama kuna uwanja sawa wa kisiasa.
Okay. Tumemsikiza Nur Shija, maoni yako. Unasema vipi kuhusu hilo bwana Halifa?
Asante sana Eliza. Mimi nadhani ni muhimu sana kuelewa chimbuko la tatizo lenyewe, badala ya kujadili kwa mfano kwa nini CCM wanafanya hivi au kwa nini vyama vya upinzani havifanyi hivi. Nadhani tatizo la msingi kabisa ambalo linatufanya sisi tujadili hiki tunachokijadili leo ni zuio la lisilo la kikatiba na ambalo si la kisheria la kufanya mikutano ya kisiasa au kufanya mikutano ya hadhara. Hilo ni tatizo ambalo tangu mwanzo ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli anatoa agizo hilo, watu walijua from the very beginning kwamba litapelekea mitafaruku kama hii ambayo tunaijadili sasa. Kwa sababu kimsingi ni kwamba chama cha siasa hakiwezi kukaa bila kufanya mikutano ya hadhara au mikutano ya siasa, iwe ni Chama cha Mapinduzi, iwe ni Chadema, iwe ni Kafu. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba agizo limeshatolewa, lakini leo tuna Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya, lakini unapoangalia Chadema hawaruhusiwi kufanya au Kafu hawaruhusiwi kufanya. Kwa hiyo unakuja kukuta tatizo ni lile tatizo lenyewe la kupiga marufuku, kwa sababu kama ingekuwa hakuna hii marufuku ya kufanya mikutano hii ya hadhara, tusingekuwa tunajadili leo kwa nini CCM wanafanya au kwa nini Kafu hawafanyi. Ni kwa sababu ya lile tatizo ambalo limetengenezwa.
Mwanzoni kabisa tulijua kabisa kama zuio hili ambalo si la kikatiba wala kisheria, halina msingi wote wa kikatiba wala kisheria, tulijua linaenda kuwagawa watu, kwa sababu haiwezekani ukawa una zuio ni la kufanya mikutano, lakini chama kimoja kinafanya mikutano ya kisiasa, chama kingine hakiruhusiwi kufanya. Mgawanyiko ambao unatengenezwa, wenyewe Uingereza inaita polarization. Unakuta sasa kuna wale sisi na wao. Badala ya taifa kuja pamoja, kuishi pamoja kama wananchi, tunaanza kupeana labels, mnapeana majina na mpasuko unazidi kukua. Kwa hiyo mimi nimalizie kwamba ishu kubwa au jambo la msingi kabisa hapa ni kuangalia ni kwamba haya ni sehemu tu ya madhara ya lile zuio ambalo liliwekwa la kutokufanya mikutano ya hadhara, na pengine mengine madhara mengi inaweza kaja kujitokeza baadaye.
Na madhara mengi yanaweza kujitokeza hapo baadaye. Kwa anamalizia Alifa. Labda sasa tuje tuangalie nini kinafanyika kwa wapinzani, maana wameshaanza kutoa malalamiko, labda kitu gani wakifanye ili twende kwa hii demokrasia ambayo sasa inaendelea na imeshaingia nchini kwetu Tanzania.
Asante. Ukirudi kwenye kanuni, ukienda kwenye sheria ya vyama vya siasa mwaka 2007 ilipitishwa kanuni ya maadili ya vyama vya siasa. Ile kanuni ilikuwa ina maeneo matatu. Ilikuwa ina eneo la kwanza ilikuwa inazungumzia haki za chama. Alafu eneo la pili ilikuwa inazungumzia wajibu wa chama, na eneo la tatu lilikuwa linazungumzia wajibu wa msajili wa vyama vya siasa. Katika maeneo haya yote haya yanazungumzia kwenye haki za chama, chama kina inaelezwa haki zake ikiwemo kujitangaza, kutafuta wanachama, haki vile vile ya kutoa elimu ya uraia, haki ya kutangaza sera zake na kushindanisha sera. Lakini ukija vile vile kwenye wajibu wa chama ni kwamba pengine hapo ndipo wanapolalia viongozi wa kiserikali kwamba vyama vinakatazwa visijihusishe na vurugu, kwamba mikutano itakayofanyika wahakikishe mikutano inafanyika kwa amani na utulivu, wajiepushe na matusi, wajiepushe na maneno ya uongo, wajiepushe na kashfa dhidi ya viongozi wa serikali. Hii ni kwenye wajibu wa chama cha siasa. Lakini sasa hii wajibu wa msajili alipewa kwa mujibu wa hizo kanuni zilizopitishwa mwaka 2007 na zilisainiwa na aliyekuwa waziri mkuu kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Edward Lowassa, ni kwamba msajili wa vyama vya siasa alikuwa ana haki kwa mujibu wa hizo kanuni kusimamia vyama vya siasa, kumwandikia barua ya onyo, kukiandikia chama au kiongozi wa chama ambaye anakwenda kinyume na haya maadili. Sasa kama alivyozungumza mwenzangu na kama ulivyouliza kwamba wafanye nini wapinzani. Wapinzani kuna baraza la vyama vya siasa, warudi kule kwa sababu mswada sheria mpya bado haijatiwa saini, wasimamie haya maadili yatekelezwe, kwamba vyombo vya dola vinakatazwa kuwanyanyasa wanasiasa wanapofanya kazi zao za kisiasa. Warudie kusimamia haya maadili, kwamba haya maadili kwa nini hayasimamiwi ili kila mtu atekeleze kwenye eneo lake.
Alifa, una la kuongeza hapa?
Mimi nasema kwamba wazungu wanasema it is never too late kufanya kitu kizuri ambacho unadhani kinaweza kukawa na matokeo mazuri kwa taifa na watu wako. Lakini tukiri kwamba tatizo hili linatokana na zuio la kufanya mikutano ya kisiasa. Kwa hiyo mimi I'll be straightforward kwamba tunafanyaje, ni kwamba rais atafakari, aangalie migawanyiko inayojijenga katika jamii yetu. Migawanyiko ya kisiasa ni kitu ambacho hakina msingi wowote. Watu wanatakiwa wa concentrate kwenye issue za kujenga maendeleo na kuleta maendeleo, badala ya kutumia muda mwingi kuanza kubishana kwa nini wewe unafanya mkutano, kwa nini mimi sifanyi. Kwa mimi nadhani ni kwamba ifike muda Rais Mheshimiwa John Magufuli atafakari implication ya zuio lake aliloliweka, na akiona kwamba inamfaa aliengue, kwa sababu mimi ukiniambia wapinzani wafanye nini, kaka yangu Shija na mhariri wangu wamezungumza vizuri, lakini tumeona viongozi wa vyama vya upinzani wanachukua hatua tofauti tofauti, lakini bado unakuta kwamba wanakabiliwa na mzigo mkubwa sana kuweza kubadilisha hali halisi iliyopo. Kwa mtu pekee ambaye mimi naamini kabisa anaweza kubadilisha hali hii iliyopo, hali ya lawama, hali ya sintofahamu, hali ya kushutumiana, hali ya kulaumiana, ni Mheshimiwa Rais John Magufuli. Atoke mbele aseme kwamba hili zuio halipo tena, ACT wafanye mikutano yao, Chadema wafanye mikutano yao, It is never too late, kwa sababu sisi tunajenga taifa letu moja. Iwe ni kafu. Yeye mwenyewe mheshimiwa anasema kwamba hajali chama. Kwa hiyo ni muhimu kuja you lift the ban, unawacha watu wazunguke nchi, wewe unaendelea kuchapa kazi.
It is never too late kama alivyosema Alifa hapo, na mtu pekee wa kubadilisha hili ni Rais John Magufuli, kwamba atoke aje kuangalia tena zuio lake na nini kinaweza kufanyika ili kurudisha Tanzania kama ilivyokuwa. Mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa MCL Talk. Kwa mjadala kama huu tukutane tena wiki ijayo katika kipindi hiki.